Nakushukuru mwenyekiti na mimi kunipa nafasi ya kuchangia, lakini naomba nitoe angalizo. Wakati naendelea kuchangia, angalizo langu sana, mawaziri msipite mbele ya treni wakati imeanza kuondoka, kwa sababu kidogo leo sijaja vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni nchi huru. Leo tunakaribia, tunakwenda mwaka wa 60 karibu na 2 na 3 huko. Sasa nchi imepata uhuru, ina mipango yake na mifumo na sera imejipangia, na Chama cha Mapinduzi ni miongoni mwa vyama imara sana duniani na vyama vyenye heshima. Bunge lako hili Mheshimiwa Mwenyekiti, nilitegemea leo kwamba angekaa hapo spika, ningempa maua yake. Ni kwamba Mheshimiwa Spika ni spika sasa hivi wa dunia. Kwa hatua hiyo, kama ni spika wa dunia, basi hili bunge sasa hivi la Tanzania linaangaliwa dunia nzima. Namna gani tunajiendesha, namna gani tunachukua hatua. Hatua hazichukuliwi, ndio maana watu wanakuja kujirudia. Mimi na taarifa za CAG za 21 za 2021 hazijafanyiwa kazi. Tumepata 21, 22 bado majibu hayajaja. Mheshimiwa Waziri Mkuu tumekwenda naye Sengerema mara mbili, amekwenda Sengerema na safari nyingine amekuja na taarifa ya CAG moja kwa moja pale. Tumeibiwa bilioni 3.6. Watu wametajwa kwa majina. Matokeo yake wale watu wameondolewa pale na wako kazini, wanaendelea kudrive magari wakati bado kuna pesa zetu wameiba. Sasa hii inakuwa ni hatari sana. Lakini maeneo mengi yanayoletwa na CAG hapa ni kwamba hatua hazichukuliwi. Sasa tunataka kujua nani anayechelewesha. Sasa tunaomba bunge lako Mheshimiwa Mwenyekiti, tuje sasa tutengeneze sheria kwanza. Yani kama sasa hivi taarifa za CAG za 2019 2020, yani tuje kukaa hapa kujadili mwezi mzima hatua walizochukua serikali, watupe taarifa za 2021, watupe taarifa hizo, na tuchukue tena taarifa zingine za 21 22. Mama yetu Mheshimiwa Rais anafanya kazi sana kutafuta hizi pesa. Kuna familia hii inayoitwa Tanzania ina mama anahakikisha watoto wake wasije wakalala na njaa. Ana kundi kubwa la watoto wengi. Mle ndani kuna watoto ambao tayari ni waadilifu. CAG yuko pale anamletea taarifa, ndugu zangu nilionao kwenye serikali, taarifa hii hapa mama. Mama anapokea taarifa hiyo, siku anapokea taarifa hiyo, hatukujua mama alilala au alifanyaje. Usiku kucha alikesha, sijui kama alisoma taarifa yote ya CAG akamaliza. Lakini anao watoto wengine ambao ni bunge, ambao sisi katika hili bunge, humu ndani ya bunge wamo hao watoto wanaolalamikiwa kwenye taarifa ya aliyeleta ndugu yetu CAG. Angalia hayo maneno yalivyo sasa. Na wote tunakuja tunataka kula. Sisi wengine tunakaa tunawaza tutakula nini. Kuna wenzetu wanawaza wataondokaje na mahawara zao kuwapeleka Dubai kwenda honeymoon. Haiwezekani. Haiwezekani hata mara moja. Sasa lazima tuhakikishe familia hii yote ni yetu sisi, na tunatakiwa tuhakikishe mama yetu tunamsaidia. Tutakuja tumsaidieje? Sasa lazima tuchukue hatua, haiwezekani hata siku moja. Jamani, lazima tuchukue hatua. Wabunge, angalieni sana, tumebakiza muda mdogo sana kurudi kwa raia huko, na raia wanatuona hii hali tulionayo. Tunakuja humu ndani tunakuja kupongeza watu, haiwezekani hata siku moja. Swala la kupongezana jamani, wabunge liishe. Watu wanaotuibia sasa ifikie mara ya mwisho. Sasa naanza kuchangia. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna swala la halmashauri, posi zinazimwa, zimeibwa pesa bilioni 11. Mwaka jana, taarifa ya CAG ziliibwa pesa karibu bilioni 19.
Kwa kila mwaka wanakuja wanaiba hizi pesa. Mheshimiwa Waziri Mkuu anasafa. Kila tunapomuona Waziri Mkuu anakuja anasema huyu mtu mwizi, lakini madaraka hana ya kumfukuza pale pale. Mnataka utawala bora gani huo? Yaani anayeonekana waziri anakwenda wa serikali za mitaa, anaambiwa shule ilikuwa inajengwa hapa au bwawa lilikuwa linachimbwa hapa, bwawa halipo, bwawa limetoroka. Alafu tena huyo mtu kumtoa tayari, huyo mtu inaonekana kwamba bwawa halipo. Waziri sasa afanyeje? Tumekwenda na waziri sisi hapa, waziri wa maji tumekwenda naye, anaambiwa kuna flow meter imekwenda kufungwa pale Sengerema Tabaruka ya kiwango fulani, anakwenda kuangalia katoto ka flow meter. Waziri afanyeje sasa? Anabakia tu pale, mheshimiwa TABASAMU, twende, hawa wako nje ya mamlaka yangu. Haya ndio maneno sasa. Sasa ifikie mahala waziri akitamka jambo kule ameliona, yuko site. Waziri mkuu anazunguka nchi nzima, yuko site. Tukimaliza, akimaliza waziri mkuu tu pale pale, yani mtu ameshaanuka, huyo mtu ameshatembea, anatembea na Yesu. Hakuna jinsi nyingine. Ifikie mahala tu lazima tu dictate mambo mengine. Habari ya utawala bora kwenye wizi hapana. Utawala bora, majambazi wanaendelea kuwepo tu. Mtu anaiba kuku ameuawa, majamaa yanaiba pesa za kutosha, haiwezekani hata siku moja. Posi zimezimwa Sengerema hapa, kwenye taarifa hapa imesomwa hapa naona na Sengerema. Sengerema posi zimezimwa. Zimezimwa posi, mtu ameshaiba huko Ushetu, mweka hazina kaiba Ushetu, analetwa Sengerema, anakuja kuzima tena posi za Sengerema, bado mnamwacha tu. Alafu nyinyi manaibu waziri mko hapo hata misemi, mnaendelea tena kuongea badala ya kusikiliza haya maneno. Haya maneno gani tena haya? He? Badala ya kuandika kwamba kuna majambazi Sengerema wapo tumetajwa hapa. He? Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa inatakiwa kuunda task force, task
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa.
Mheshimiwa TABASAMU, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Naibu Waziri TAMISEMI Mheshimiwa Ndejembi.
force mheshimiwa. Na jamani, nimesema hivi hivi ninavyozungumza treni, naomba tu mtu atulie tu anisikilize aje ajibu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wana uwezo wa kuja kujibu kesho. Waje wajibu kesho, watuachie muda, anataka kunitoa kwenye reli.
Endelea Mheshimiwa, malizia mchango wako, muda umeisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, waunde task force za kushughulikia miradi ya serikali. Na hizo task force, mimi ushauri wangu ziwekwe pale zile nani, hizo task force za kwenda kusimamia miradi wawemo watu wa ofisi ya waziri mkuu, watu wa TAMISEMI na watu wa ofisi ya rais, na ikiwezekana watu wa polisi na TAKUKURU wawemo, waiangalie miradi yote nchi nzima. Hizi pesa za uviko tu tunazosema hapa sasa hivi kwamba zimekuja kufanyika kazi kwenye nini mnaita hizi pesa za kujenga huko majimboni, majimbo yanavuja kila kitu. Kwa nini tusitumie makandarasi? Kwa nini tusitumie makandarasi? Nchi hii ina makandarasi zaidi ya 6,000 wakafanya hizi kazi. Swala la hizi posi, kwa nini hizi posi wakuu wa mikoa wasipewe password wakawa wanaangalia? Mtu unampa mkoa, rais wa mkoa unamnyima password, alafu mtu mmoja tu wajanja fulani wako hapo TAMISEMI, kazi yao kuja kuiba hizi pesa usiku. Yani mchana mifumo imezimwa, usiku wanaifungua. Mahala ambako stendi inaingiza shilingi 1,200,000 inayopatikana kwenye posi shilingi 300,000. Sasa haya ndio mambo yanayosababisha hizi halmashauri zetu zinaibiwa. Ushauri wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu uko hapa, jamani, kwenye sera zetu pesa zote zikusanywe na TRA zote. Vijana hawana kazi kwenye nchi hii, waajirini. Tuna ofisi sasa hivi za TRA nchi nzima. TAMISEMI waondolewe kukusanya pesa, mje muone, kwa sababu bajeti ya halmashauri inajulikana. Sengerema bilioni 3, TRA atukusanyie bilioni 3, achukue nani, achukue kamisheni yake, kinachobakia atuletee tuje tutumie, lakini kukusanya TAMISEMI hawawezi. Swala la Tan Oil, mwenyekiti, swala la Tan Oil sisi limekuja kwetu kwenye kamati, tumeomba sana, tunaambiwa haiwezekaniki. Leo tunakuja kuvuliwa nguo kamati hapa, kama sisi kamati haifanyi kazi. Tumeomba sana sisi kwenda Tan Oil, tumeomba sana kwenda Tipa, tumeomba sana kwenda kuangalia flow meter, hatupelekwi katika maeneo nyeti. Tumeomba sana kwenda kuangalia mifumo ya uagizaji wa mafuta, mifumo ya tenda za mafuta kule. Mheshimiwa Waziri Mkuu aende CAG akakague. Serikali ya Tanzania Mama yetu amebaka pale, tumeenda kuweka subsidy kwenye mafuta zaidi ya shilingi bilioni 400. Zinaniuma sana hizo pesa. Watu wameongeza pesa katika premium kwa kiwango kikubwa kabisa. Nchi hii haijawezekana. Yani premium.
Mwongozo, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Na mheshimiwa nani,
Taarifa, taarifa,
Mheshimiwa Tabasamu
nilindie muda wangu, akichokonoa nitaingia kwa mbele na kuambia hapa. Hey. Sasa
Mheshimiwa Tabasamu, naomba usikilize taarifa kutoka Mheshimiwa Judith Kapinga, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Nishati.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kanuni ya 68(1) inakataza mbunge mwenye maslahi ya kifedha kuongea swala ambalo ana maslahi nalo. Mheshimiwa mbunge ana maslahi ya kifedha kwenye swala la TANOIL. Kati ya zile bilioni 38 ambazo zina hatihati, Mheshimiwa mbunge ana maslahi nazo. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa mbunge aondoke kuzungumzia kwenye swala hili ambalo ana maslahi nalo. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Tabasamu, taarifa unaipokea?
Siipokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, labda niwaeleze wazi tu. Mimi ni mfanyabiashara wa mafuta, najulikana, nimesha declare humu muda mrefu. Naomba muda wangu kwa sababu muda wangu upo.
Malizia Mheshimiwa, malizia mchango wako mwisho, malizia sentensi za mwisho.
TANOIL mimi nafanya biashara. Hapana mwenyekiti, dakika zangu zimechukuliwa.
Mheshimiwa Tabasamu, malizia mchango wako.
Naomba sana, mimi naangalia dakika ziko hapa, naangalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi kule na maslahi, nafanya biashara, nilikuwa na deni milioni 400 nimelipa, na katika hao watu wanaodaiwa kule kuna bilioni 78, na makampuni wamenunua vituo hewa, wamenunua vituo vya shilingi milioni 500, wananunua kwa bilioni 2. Haya maneno tunaomba kamati iundwe, tume ya bunge iundwe, tume ya bunge ichunguze jambo la mafuta nchini.
Taarifa Mwenyekiti, taarifa. Taarifa haja.
Haiwezekani hata kamati teule ya bunge.
Asante Mheshimiwa Tabasamu, muda wako umeisha pia, tunashukuru sana kwa mchango.
Tunaomba iundwe kamati teule ya bunge, tufikie mwisho, tumsaidie Mheshimiwa Rais katika
Muda umeisha Mheshimiwa, tunashukuru kwa mchango. Asante sana Mheshimiwa Tabasamu.